Mimi nataka kuambia watu wa Siaya, nataka kuambia hivi, mkijaribu kutoa Aggrey James Orengo kwa uongozi kama gavana wa Siaya, nyinyi nyote mtakuwa mmepoteza. Kwa sababu gani? Angalia James Orengo. James Orengo tu 2017 yeye ndiye aliongea kwa Supreme Court, hiyo kesi ya Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta ikakuwa nullified. Nani mwingine lawyer mgani amewahi simama kotini hivi akanullify election ya presidential election? Sasa mimi nataka kuambia hivi watu wa Luoland, muachane na James Orengo.
Kabisa.
Msipowachana na James Orengo, hata Raila mwenyewe mahali analala, kama ako na hiyo mawazo ya kwenda kuimpeach James Orengo, sababu hii ni kitu lazima ikuwe umeongelelewa kwa boardroom, na boardroom ni ODM, na ODM ni Raila, na ODM ni wale watu macartels wale wamejaa pale Orange House, ni wakiongozwa na baba yao mkubwa.
Yes. Yes.
Mimi nataka kuambia hivi watu, James Orengo ndiye amesimama na Raila kila kona.
Kabisa.
James Orengo ndiye ameshikilia Raila akitaka kuanguka, anamwambia baba, amuka tutembee. Saa hizi James Orengo ati sababu amekuja kushika ndugu yangu hapa, aseme wewe kijana, tutatembea na wewe, hii serikali inakula watu, tusitembee na hii serikali. Mnasema James Orengo ni mbaya, aende nyumbani. Kama unataka kupeleka James Orengo nyumbani, ngoja 2027 kwa ballot box.
Yes.
Kama wewe ni MCA unataka kupeleka James Orengo nyumbani na huyo baba yenu, mngojee 2027. Lakini saa hii hadi unapeleka impeachment motion, upeleke Orengo nyumbani, hata sisi wafuasi wa James Orengo tutatoka huku Nairobi na tutakuja huko Siaya na tutatembea na nyinyi pia nyinyi, na tutawakanyaga, tutawafinyilia.
Yes. Tutalimana kweli kweli kabisa.
Yule MCA kwanza atapeleka hiyo motion kwa parliament.
Utaama
Yule MCA tunakuon, MCA wa Siaya tunawaon, tunawaon.
ukidhubutu, usijaribu we. Yes.
Mara ya kwanza tumewaon, mara ya pili bwana, wachana na James Orengo.
Yes, tumewawarn.
Huyo ni wakili mkubwa Kenya mzima, anajulikana mpaka Biden anamjua. Wewe ni nani MCA? Hata Probox peke yake hauna, kumbavu wewe.
Goons.
Wachana na James Orengo, huyo ni lawyer wetu na tutasimama na yeye, na huyo ni mtetezi wa wanyonge.
Goons amesaidiwa na Orengo kabisa.
James Aggrey Orengo, be strong.
Yes.
We are behind you my friend. Tutasimama na wewe na tutakupigania. James Orengo, you are the next kingpin wa Nyanza. Asanteni sana.
Majina ni hawa na mengi yameshasemwa, mi sitaki kuguara hapo penye imesemwa. Mi yangu nataka kuongelelea viongozi wote in general. So politicians, wanasiasa wa Kenya, naona kila saa mnaamka mnatoka kwa ofisi mkipanda magari zenyu na pesa yetu, mkienda mkifanya campaign. Hatutaki mtu afanye campaign saa hii. Wakati wa kampeni ijafika. Watermelon, Kasongo Kaongo and the rest. Kila mtu akae ofisini na afanye kazi ambayo alichaguliwa afanye. Wakati wa kampeni ijafika. Kila mtu afanye kazi yenye alichaguliwa afanye. Najua bado kuna time unaweza rekebisha ile makosa yako yenye ulifanya. Kasongo Kaongo, bado unaweza badilika na ukuwe mtu wa maana. Unaweza fanya ile kitu yenye wananchi walikuchagua ufanye. Unajua hadi before ukufe, Mungu akikunini, nitasema aje? Mungu akikutengenezea njia yako before akuchukue, anakuanga amekupea time ya kurepent, ubadilike, utoke penye ulikuwa, ubadilike, ukuwe mtu wa maana. So Kasongo Kaongo, bado uko na time ya kubadilika, lakini mi najua we ni muongo sana, huwezi badilika, na ndo kwa maana tunangoja 2027 tukupeleke nyumbani. Wacha hao viongozi wenye wako na mdomo kubwa wanapanua mdomo akisema ati ni wapi umeona president akienda one term. At the same time hakuna sheria penye imesema president lazima ende term mbili. Ni kierere na tamaa ya uongozi ndio inafanyanga mnaendanga kumi kumi na kumi mnaenda na mfanyi kazi. Kwa hivyo nyi viongozi wenye mnapanuanga mdomo mkisema ati umewahi ona wapi president akienda one term? Hiyo second term utapelekea nyanya yako. Hatutaongozwa na viongozi ambao hawajui kazi yao. Kasongo Kaongo, usipobadilika we ni one term president.
Na ulituambia maneno ni matatu na ya tatu ni yako. Fanya kenye tulikuchagua ufanye ama uende mbinguni.
Sawa, time.
Tukikupatianga kura tunakuanga tumesacrifice hadi lunch, hadi wenye wanavuta bangi na pombe wakunywi, ili wanapiga kura wakiwa soba. So Kasongo Kaongo, usipochunga we ni one term president. Na ulituambia maneno ni matatu, hiyo ya tatu ni yako. Fanya kenye tulikuchagua ufanye ama uende mbinguni. No negotiation.
Time bwana.